Sunday nitaenda Gatundu South pale kwa Uhuru Kenyatta. Nifanye mikutano hapo, nikoroge maneno, nikoroge, niwache imeingia laini. Akitaka kutuma watu tutakutana kwa ground. Lakini sasa pia nimeamua because ananitatiza, nimetafuta njia. Monday asubuhi nimeitisha radio inaitwa Kameme. Nitaongea na Wakikuyu for 3 hours. Niwapatie maneno mpaka masikio ikuwe moto. Si ndio? Nikimaliza niite ile radio za Wakamba. Nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Wakamba nipatie nyinyi maneno nisimpatie. Mimi nataka nitamwambia. Mimi nataka nimwambie Wakamba. Hii kura yenu is the most dependable vote in the Republic of Kenya. Because huyu Kalonzo akimwambia right, munaenda right. Hata kama yeye hayuko kwa debe. Last election hakuwa president, hakuwa deputy, alipiga pahali mlimwambia. Si ndio? Hii kura mimi nataka tuitumie vizuri. Na hii kura yenu ndio itakuja kuokoa Kenya. Nataka muandikishe kila mtu apate kura.
When Kasongo, yeah, Kasongo, that's okay. It's not, I'm not the one who said it. When WilliamRuto is going wherever he's going, yeah, with the state machinery, kupeana pesa kwa vijana, tunasema vijana wetu wachukue hizo pesa. It is not enough to start an industry, but it is something we all support. Remember Uhuru Kenyatta had kazi mitaani na vitu kama hivyo. Lakini msije mkababaishwa na mambo kama hayo. The country has rejected WilliamRuto. Hii ni ukweli. And I must mention here, sasa ameanza hata kuthreaten business people. Wale watu ambao wanataka kusaidia chama, kusaidia wale wengine, right? Mtu anapigiwa simu na polisi, anaambiwa tunaona ulienda kwa Kalonzo nyumbani, ulienda kufanya nini? That is how desperate they have become. Because I've also the freedom to receive my visitor. Ama sivyo? Yaani mtu akionekana amepigia Kalonzo simu, now Cyber Crimes Act hiyo wanafuata. Hey, simu Kalonzo lone na simu ne nani nini. Ona matata chao WilliamRuto no enukie. Sema one term. Wangapi wanasema one term? Asanteni.
Niliona watu ya ODM wakiambia Kalonzo, oh, sisi tunataka wewe lakini hatutaki yule Riggy G. Sasa utaambia mtu awachane na ndugu yake? Yeah? Na hao wako kwa Kasongo. Kama mnataka Kalonzo, mtoke kwa Kasongo mkuje muambie mkiwa hapa ndani. Oh, wengine wanakuja kuniambia wachana na hii Kalonzo. Hakuna pahali mtaenda na yeye. Mimi siko na Kalonzo kwa sababu ya siasa. Hapana. Mimi niko na Kalonzo Musyoka kwa sababu hii ni familia. This is a family issue. Na mimi nataka kuambia Kasongo na watu yake, muachane na familia yetu. Si nyinyi mko na familia zenu? Mnauliza nini familia yetu? Mambo ya familia mtajulia wapi? Si mambo yetu tunaongea kwa nyumba kama familia. Sasa ile tunapanga kama familia huko ndani nyinyi mtajua. Wapange huko kwao kabisa. So mimi niulize nyinyi watu wetu. Baitu? Kiongozi wenu ni nani? Iko mwingine? Iko mwingine? Na hii chama ya kina Kavaloko inatoanga wajumbe kutoka wapi? Mimi nauliza huko Machakos Town, hii Kasongo anapata wabunge kutoka wapi? Na huyu ndio kiongozi wenu. Huyu kiongozi ataenda wapi bila askari? Kama nipatie nyinyi maneno nisimpatie. Mimi nataka nitamwambia. Mimi nataka nimwambie Wakamba. Hii kura yenu is the most dependable vote in the Republic of Kenya. Because huyu Kalonzo akimwambia right, munaenda right. Hata kama yeye hayuko kwa debe. Last election hakuwa president, hakuwa deputy, alipiga pahali mlimwambia. Si ndio? Hii kura mimi nataka tuitumie vizuri. Na hii kura yenu ndio itakuja kuokoa Kenya. Nataka muandikishe kila mtu apate kura. Nataka mung'ang'ane mupikishe kura milioni 4 na itafika. Si ndio?
Unajua sisi pale tutaenda kuketi. Mimi nataka kuwa rais, Mheshimiwa Kalonzo anataka kuwa rais, Matiang'i anataka kuwa rais, huyu Eugene anataka, Natembeya anataka, Martha Karua anataka, Okiya Omtatah anataka, kila mtu anataka. Tutaketi pale kwa meza. Kila mtu ajitetee. Huyu Kalonzo atajitetea, si ni wakili? Lakini iko pahali kwa hiyo vita mtamsaidia. Na hiyo mimi ndio nataka nimuibie siri, mumsaidie yeye. Atakuja na faili yake. Aseme mimi naitwa Kalonzo Musyoka. Niko hapa. Mimi nilikuwa vice president ya Kibaki. Tukafanya Vision 2030. Sisi na Kibaki ndio tulete masomo ya bure. Sisi ndio tulete mambo ya M-Pesa. Mimi sijaiba mali ya mtu Kenya. Alete CV yake ambaye ni nzuri. Si ndio? Tumuulize sawa. Hiyo yote tumesikia. Lakini kutoka nyumbani Ukambani umekuja umejipanga aje? Uko na nini? Uko na nini Kalonzo? Aanze kutapatapa huo sijui. Sema uko na nini? Saa hiyo voter registration itakuwa imeisha. Mwambie wekelea kura zako hapo kwa meza. Ndio tuone kama zikiongezwa zinaweza tosha. So nyinyi msipoandikisha kura, huyu Kalonzo atajitetea namna gani kwa meza? Sasa yeye akija na milioni 1.5 na mimi niko na milioni 6, nitamsikiza? Lakini akiwa na 4 million nasema, hey, you are talking now. You are saying something. Endelea, endelea. Mtamsaidia huyo kiongozi? That is the way to help him. Kama mnataka akuwe the flag bearer ya United Opposition, he must come to the table mkimsaidia na kura milioni 4 tuanze kumsikiza. Kwa sababu mambo mengine yake iko sawa. Masomo iko sawa sawa. Uwakili iko sawa sawa. Mambo ya ufisadi hana rekodi. Alifanya kazi na mzee Kibaki, all his issues are good. Imebaki tu mambo ngapi? Mtamuokoa? Mtamsaidia? Nimoko mtaithia. Mimi nimesikia akisema hapa Kikamba, mimi naelewa. Akauliza akishika pembe mtavumilia mateke? Si ndio ameuliza nyinyi? Mtavumilia? Na kikwetu tunauliza the same. Ndanyita rwa thathari nimukumiria mateke. It's the same. Hi cousins. Mtamsaidia huyu kiongozi? Let me tell you my people, my cousins. Hii kitu tumemaliza, inabaki nyinyi. Tumepiga hesabu imeingiana. Tunangoja 4 million votes ya Wakamba. This maneno ya Kasongo kwenda nyumbani is finished. Aende one way. Mpira kwenu. Mpira kwenu. Unajua huyu Ruto anadharau huyu Kalonzo.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.